Naam, habari ya wakati huu mtazamaji wa Sibuka TV, karibu tena katika kipindi chetu kizuri cha sheria ambacho kinakujia wewe kila siku ya Jumatatu kuanzia saa 5:30 asubuhi mpaka saa 6:30 za mchana, na marudio yake ni siku ya Jumapili kuanzia saa 5:30 asubuhi mpaka saa 6:30 mchana. Kama kawaida kipindi changu nakuwa siko peke yangu, ninakuwa na mawakili wasomi, watu wabobezi kabisa kuhusu mambo ya sheria. Hapa utapata maarifa yatakayokusaidia, yatakupatia hatua kuzidi kusonga mbele na kupata uwanja mpana wa kuweza kutambua haki zako za msingi katika mambo nimesema kuhusu mambo ya sheria. Na katika kipindi chetu kizuri cha leo tutajadili kwa habari ya mkataba wa ajira. Kipindi kilichopita tulijadili kuhusu mkataba kwa ujumla, na leo tutajadili kuhusu mkataba wa ajira. Nafahamu huko unanisikiliza na kunitazama, wewe ni mfanyakazi umeajiriwa, lakini yuko mtu ana kampuni lake, au pengine ataanzisha kampuni lako, au pengine utaajiri watu watahitaji mikataba. Unayo mengi ya kujifunza katika kipindi chetu kizuri. Moja kwa moja tuwatambue nilionao uweze kuwafahamu mawakili hawa wasomi, uwafahamu kwa majina yao. Nitaanza na upande wangu wa kulia. Karibu kaka, uweze kujitambulisha.
Asante ndugu mtangazaji. Kwa majina naitwa Herifrid Aniset Temba, ni wakili wa kujitegemea, nafanya kazi ofisi ya wanasheria Legal Worthy Attorneys, lakini pia ni mmoja kati ya wakurugenzi wa shirika la msaada wa kisheria liitwalo Integrated Justice Organization.
Asante sana wakili Helfrid Temba.
Asante.
Karibu.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa majina naitwa wakili Balbina Andrea Masawe.
Asante sana wakili Balbina. Karibu.
Asante ndugu mtangazaji, kwa majina naitwa wakili Shukuru Rajabu.
Asante sana wakili Shukuru Rajab. Nao hao ndio mawakili wasomi ambao nipo nao katika kipindi changu kizuri cha sheria. Endelea kukaa katika runinga yako uweze kupata maarifa haya. Nimesema leo tunazungumza kuhusu mkataba wa ajira. Moja kwa moja tuanze tujue maana ya mkataba wa ajira. Nafahamu kuna aina nyingi za mikataba, kuna mikataba ya aina tofauti tofauti, lakini nataka tuzungumze kuhusu mkataba ya ajira leo kwenye mambo ya ajira. Mkataba wa ajira tofauti na mikataba mingine, huu ni mkataba wa namna gani? Karibu Mr. Wakili Hilfred.
Asante ndugu mtangazaji.
Naam.
Tunaposema mkataba wa ajira tunamaanisha mkataba ambao, kwanza naomba nirejee kidogo kwenye kipindi kilichopita.
Naam.
Tulisema kwamba mkataba unahusisha pande mbili ambazo kwa maridhiano watakayokuwa nayo pamoja na vile vigezo vingine ambavyo tuliviainisha, wataingia makubaliano ambayo lazima wawe na nia ya kuyapa makubaliano yale nguvu ya kisheria.
Naam. Yes.
Sasa ile nia ya kuyapa nguvu ya kisheria inaweza ikawa ni nia ya kuyapa makubaliano nguvu ya kisheria katika nyanja tofauti tofauti. Tunapoongelea katika uwanda wa ajira ni kwamba watu wawili wanaokuwa wanaingia haya makubaliano sasa wanakuwa ni mwajiri na mwajiriwa.
Naam.
Kwa hiyo kwa ufupi ni kwamba ni mkataba au ni makubaliano yaliyopewa nguvu ya kisheria na pande hizi mbili ambazo mmoja ni upande wa mtoa ajira au mwajiri na upande wa pili ni mpokea ajira au mwajiriwa. Kwa ufupi ni hivyo, tutaelezea zaidi tunavyozidi kuendelea.
Asante sana. Hiyo naam, ndiyo maana ya mkataba wa ajira. Lakini hapo wakili Balbina, karibu kwa kuongezea kidogo.
Okay. Asante ndugu mtangazaji. Kama tutakumbuka kwenye kipindi kilichopita tulikuwa tunazungumza habari ya mikataba kwa ujumla wake.
Naam.
Tulizungumza kwamba aina za mikataba, lakini vivyo vivyo kwenye mkataba wetu wa ajira pia tunaona kwamba ni makubaliano ya watu wawili ambao ni mwajiriwa na mwajiri wake. Kiingereza tunasema kwamba ni master and servant. Lakini makubaliano haya hata kama watakubaliana, lakini pia lazima yawe sio lazima, lakini yanaweza yakawa ni ya maandishi pia ama ni ya mdomo. Inategemeana kwamba na wao waliamua kwamba watafanya mkataba wa aina gani, lakini bado pia hawakatazwi kufanya mkataba wowote kama ni wa maandishi au ni wa mdomo.
Na okay. Naam, asante sana. Sasa ni kitu gani kinatofautisha mkataba wa ajira na mikataba mingine? Hapa nataka tuone sifa za mkataba wa ajira. Wakili Shukuru.
Asante.
Naam.
Asante ndugu mtangazaji. Kinachotofautisha mkataba wa ajira kutoka katika mikataba aina mingine Ni zile sifa kuu kama ninavyokwenda kuanza kuziainisha.
Naam.
Moja, mkataba wa ajira wakati una pande ya mwajiri na mwajiriwa, mikataba mingine inakuwa na sifa nyingine. Kwa hiyo moja ya sifa ya mkataba wa ajira lazima kuwe na mwajiri na mwajiriwa. Ili tuweze kumwainisha kwamba huyu ndiye mwajiri, lazima awe na zile sifa za kuweza kuingia mkataba. Kwa hiyo ili uweze kuwa mkataba halali wa ajira, lazima uingie mkataba kati ya pande ambayo ina haki na uwezo wa kuingia mkataba kama mwajiri. Lakini upande wa pili, mwajiriwa awe na sifa za kuingia nini? Mkataba, kwa sababu ndiyo maana katika sheria zetu, sheria ya ajira na mahusiano kazini inatoa umri wa mtu kuingia nini? Mkataba au kuajiriwa.
Mkataba. Naam.
Maana yake ni kwamba sasa kama utakuwa umeingia na mkataba na mtu ambaye katika sheria hiyo haruhusiwi, huo mkataba hautakuwa halali kisheria, kwa sababu sifa ya mkataba wa ajira lazima pande mbili ziwe na uwezo wa kuingia mkataba, kama tuliposema moja ya sifa kuu za mikataba mingine yote.
Naam.
Lakini kwa mwajiri na mwajiriwa tunasema mwajiri lazima ana sifa za kuajiri. Yaani maana yake awe kama ni mtu binafsi basi awe na zile sifa za kuweza kuingia kwenye mkataba. Lakini kama ni mtu wa kisheria, nikimaanisha taasisi au kampuni, basi na yenyewe tayari imeshasajiliwa na inafanya kazi halali kisheria.
Kisheria.
La pili ni tukaenda upande wa mwajiriwa ambaye ndio upande wa pili wa mkataba wa ajira, kwamba na yeye sifa bado anapaswa kuwa na zile sifa za kuajirika au za kuingia mkataba wa ajira.
Naam.
Kwa maana hiyo, kama hana umri sahihi wa kuajiriwa, mkataba huo unakuwa batili. Na kama hana sifa zingine zile za kusema kwamba ana akili timamu, hana madeni ambayo au hana oda, tamko lolote linalomkataza kuingia mikataba, basi huyo mtu ni halali kuweza kufanyaje? Kuingia mkataba wa ajira. Sifa nyingine mojawapo ya mkataba lazima ionyeshe kwamba unaajiriwa kutoka wapi. Hiyo ni moja ya vitu ambavyo ni vya muhimu sana, kwamba mimi nikiingia mkataba na taasisi au na mtu binafsi, lazima niainishe kwamba naajiriwa kutoka wapi, kutoka mkoa wa Dar es Salaam, kutoka Manyara, kutoka Arusha, kutoka Mwanza, kwa sababu sheria inasema kwamba mtu anapoachishwa kazi lazima bado apewe na vile uwezo wa kuweza kurudi alipokuwa awali.
Naam.
Kwa maana kwamba moja ya vitu vya kuzingatia ni kwamba mkataba wako uonyeshe, ili siku hiyo kama itatokea ajira itakoma, basi zile stahiki zako uweze kupata, ambayo ni mojawapo ni nauli, tunaita kwa lugha rahisi ni nauli ya kurejea nyumbani kwenu. Kwa hiyo ndio maana tukasema kwamba lazima uwe na, lakini kitu kingine cha kuweza umuhimu kwa upande wa mwajiri, kama mkataba hautaonyesha, Kiingereza tunaita ni recruitment place, inaweza ikatokea mgogoro alafu mtu akadai fidia nje na kile ambacho angepaswa kulipwa.
Naam.
Akasema mimi nimekuwa labda nimeajiriwa kutoka Kenya, lakini kumbe ulimchukulia hapa hapa Dar es Salaam, kwa hata kudai labda gharama za kila kitu ambacho hakikupaswa, au anasema nimeajiriwa kutoka Mwanza, wakati kumbe wakati unamwajiri ulimchukulia hapa hapa.
Naam.
Kwa hiyo ndio maana. Lakini sifa nyingine ambayo nataka kufanana nayo ni sehemu ya ajira. Wakati mara ya kwanza tumesema ni sehemu unapoajiriwa, unapotoka wakati unaajiriwa. Sifa nyingine ni sehemu ya ajira, kwamba unaajiriwa sehemu gani. Kwamba sasa ninaingia mkataba na kampuni au na mtu binafsi kufanya kazi sehemu fulani.
Naam.
Kama ni Dar es Salaam nitakuwa najua nafanya kazi Dar es Salaam. Kama ni labda tuseme ni wilaya ya Ubungo peke yake, najua kwamba nipo kufanya kazi wilaya nini ya Ubungo.
Naam.
Ndio kwa lugha nyingine nasema ndio sehemu ya kazi au station, sehemu ya kazi yake anapofanyia kazi ni sehemu gani, ili unapoingia mkataba usije ukaambiwa kwamba sisi tunakuajiri kufanya kazi hapa Dar es Salaam, lakini kesho kutwa wewe uliridhia kwa sababu uliona kwamba mazingira yanaruhusu kwa namna yoyote, aidha ni kwa kiafya au kuweza kuwa karibu na familia yako au kuweza kupata huduma zingine ambazo zinakulazimu kuwepo.
Dar es Salaam.
Sasa isipoainishwa hiyo, unaweza ukaambiwa wewe unatakiwa kufanya kazi Mwanza au Mbeya. Kwa hiyo wewe wakati unaingia mkataba mara ya kwanza ulikubali kwa sababu unajua hutaingia gharama za kuhamisha familia, watoto wako wanasoma hapa, Lakini huenda una biashara ambazo unazo hapa, kwa hiyo unaweza kuziendelea kuzimudu, kuzisimamia wakati huko karibu. Kwa hiyo kuepuka huo usumbufu au mwajiriwa kuweza kusumbuliwa pia anapoajiri mtu bila kuainisha station yake, maana unaweza kumwambia mimi nakuajiri kampuni yangu ina sehemu fulani, lakini mtu akasema mimi sifanyi hivyo. Kesho kutwa mkienda mahakamani anasema mimi niliajiriwa kufanya hapa kazi sehemu fulani. Ukibisha haukukuwa na kwenye mkataba hakukuwa na kipengele kama hicho. Kwa hiyo inaleta shida katika mtu aidha mwajiri au mwajiriwa kupata stahiki zake za kisheria.
Asante sana. Kuna cha kuongezea hapo?
Ndio.
Naam, naam. Karibu.
Asante ndugu mtangazaji. Naungana pia na wakili mwenzangu kwa sifa hizo alizozitaja za mkataba wa ajira ziko sawa, lakini pia kuna sifa nyingine ambazo ningependa kuziongezea.
Naam. Naam.
Sifa nyingine, kuna sifa ya kwanza ambayo kabisa aliitaja, amesema wahusika wa ule mkataba. Kutofautiana na mikataba mingine, mkataba huu wetu tunaoujadili hapa kuna wahusika wawili ambao ni mwajiri na mwajiriwa.
Naam. Na mwajiriwa. Naam.
Lakini pia sifa nyingine ambayo tuko nayo ni dhumuni. Katika mkataba wetu wa ajira, dhumuni kubwa ni kutoa huduma, kwamba mwajiri angependa kupata huduma kutoka kwa mwajiriwa wake, kwamba dhumuni kubwa sasa la huu mkataba ni kutoa huduma, ni kufanya kazi.
Kwa mwajiriwa wake. Naam.
Ya pili, lakini pia sifa nyingine ya mkataba huu wa ajira tunaona kwamba ni consideration. Consideration kwa maana ya malipo. Kwenye mikataba mingine iliyopita tuliona kwamba kama malipo hayatafanyika ule mkataba utakuwa batili. Lakini mkataba wetu huu wa ajira tunaona kwamba kikubwa kinachozingatiwa hapa ni mishahara ya wafanyakazi, ama kwa maana nyingine inaweza ikawa ni malipo ya wafanyakazi. Kwa hivyo tunaona kwamba kupitia hili linaweza likatofautisha kati ya mkataba wa ajira na mikataba mingine ambayo tupo nayo.
Asante sana Wakili Balbina. Wakili Hilfred, unasemaje hapo?
Naam. Asante ndugu mtangazaji.
Naam.
Wametaja sifa nyingi mawakili wenzangu, lakini kwa kuongezea kidogo, mimi naomba kuchangia kidogo zaidi pale kwenye lengo hasa la huu mkataba.
Naam.
Kuna kitu ambacho tulikizungumzia awali tukasema kwamba lazima pawepo na lengo ambalo ni halali kisheria.
Yes.
Sasa unaweza ukaingia mkataba na mtu kama mwajiri au kama mwajiriwa, lakini kwa lengo ambalo ni batili. Tutasema kwamba ule mkataba ni batili kuanzia unavyotengenezwa, kwa sababu nichukulie mfano rahisi, sijui kama yanatokea, lakini natoa kama mfano.
Naam.
Kwa mfano labda tuseme mtu ameamua kufungua danguro lake, samahani kwa kutumia lugha, alafu anawatafuta watu kwa ajili ya kuja kufanyisha kazi zake pale anazozifahamu yeye, kitu ambacho ni kinyume na sheria. Hilo peke yake ni kinyume na sheria. Sasa unavyomchukua mtu kutoka mkoani kwake ukamleta kwa ajili ya swala kama lile, unaweza ukasema au ukadhani kwamba umemwajiri, mkasainishana kweli makaratasi yale kwamba ni mkataba, lakini ikitokea tunarudi kwenye uhalali sasa wa ule mkataba, ule sio mkataba.
Ule mkataba.
Na hata ikitokea kwamba kuna jambo limetokea ambalo sasa linahitaji utatuzi kutokana na ule mkataba, labda mmoja amekiuka utaratibu fulani, utekelezaji au usuluhishi wake kidogo utakuwa na matatizo, kwa sababu swala la kwanza litakuwa ni kwamba uhalali wa ule mkataba uko wapi? Tutaanzia hapo. Lakini kingine, hiyo ni kwenye lengo hasa la kuingia ule mkataba.
Lengo. Naam.
Kwa hiyo katika swala hilo la lengo halali kisheria inakwenda sambamba sasa na malipo. Ni malipo gani yafanyike? Kwa sababu inaweza ikawa umemwajiri mtu kwa lengo halali kisheria, lakini bado malipo yakawa ni batili.
Naam. The consideration hiyo.
Ndiyo consideration. Amezungumzia wakili mwenzangu hapa kwamba lazima pawepo na consideration, malipo, ambapo katika kipindi kilichopita kama nakumbuka vizuri, wakili mwenzangu Shukuru alizungumzia kwamba malipo sio lazima yawe ya kifedha, inaweza yakawa ya aina nyingine yoyote.
Naam. Naam.
Sasa hapo kwenye aina nyingine yoyote, tunaporudi kwenye mkataba wa ajira, huwezi ukamchukua mtu kumwajiri wewe kama boss kwa consideration labda ya kupeana vitu vingine ambavyo ni nje ya utaratibu wa mahusiano ya kikazi. Kwa mfano, mtu mwingine anaweza akaingia, nitatumia mfano huo huo, ni sehemu nyingi japo sio zote, na nisingependa kutaja sehemu yoyote, lakini kuna baadhi ya sehemu ambazo mtu atachukuliwa kwa lengo la kuajiriwa akiwa anadhana kwamba anakwenda kuajiriwa, lakini akifika pale, ikifikia wakati wa kupeana mkataba inakuwa ni tatizo, kwa sababu anajua mkataba, mwajiri anajua mkataba utamshurutisha yeye kumlipa yule mwajiriwa kiasi fulani cha fedha. Lazima wakae mezani wazungumze.
Mhm.
Sasa pale kwenye kama wasipofikia hayo makubaliano ya kitu gani amlipe, wengine wanakwenda mbali zaidi, anataka awe anamlipa, tunasema payment in kind.
Naam.
Sasa hivyo vitu havitakiwi. Payment in kind, mwingine anaweza akaanza kuingiza na masuala ya mahusiano katikati, kitu ambacho sio sawa kiutaratibu, tunapozingatia masuala ya utaratibu wa mikataba ya kazi. Tunasema hivyo kwa sababu lile ni swala ambalo linatakiwa kuja kama nyongeza, na ikitokea kama mmeridhiana liwe ni swala lenu binafsi, lakini sio swala ambalo litafanywa kama sehemu muhimu ya ule mkataba wa ajira.
Ya malipo.
Hilo litakuwa ni kosa. Lakini kingine ni hapo hapo kwamba sasa kinachokuwa kinalipwa ni lazima hao wawili waje mezani wazungumze.
Mhm.
Tunaposema wazungumze, tutarejea kwenye kipindi kilichopita pia tulizungumzia masuala ya offer and acceptance, kwamba upande mmoja unatoa offer, upande wa pili anakubali au anakataa.
Yes. Yeah, accept. Mhm.
Anakubali kwa kiasi gani ni swala kukaa mezani kuzungumza.
Wao wawili sasa.
Anakataa kwa kiasi gani ni swala la kukaa mezani kuzungumza. Kwa hiyo mwajiri, ndio maana tunaona kuna matangazo mengi ya kazi, tangazo litatoka na kadhalika, lakini mwajiriwa naye ana mwanya wa kupropose naye kiasi chake ambacho anakihitaji.
Mm.
Ndio maana umeshakwenda kwenye interviews nyingi nafikiri, si ndio?
Mm.
Baadhi ya waajiri huwa wanauliza, unataka mshahara kiasi gani utakapokuwa tumekuajiri? Sasa hilo ni swali ambalo wengine huwa wanachukulia ni mtego, wengine ni vipi, lakini ni swali zuri, na kama ni mtu genuine unatakiwa kunyooka ukasema kwamba mimi nataka kiasi fulani.
It's a very important question.
Ikitokea kwamba hawana uwezo wa kukulipa, basi wao ndio waseme. Sasa pale unapokuwa unataja kile kiasi, wewe ndio unaye make offer kwa yule mwajiri ambaye unamtegemea kesho awe mwajiri wako, si ndio?
Mhm. Mhm. Yes.
Sasa atakapokuwa ameikubali, tunasema amekubali ile ofa yako. Atakapokuwa amekataa, atakataa kwa maelezo fulani fulani kwamba kuna sababu hizi na hizi, au pengine ukianza sisi tutakulipa kiasi hiki, baada ya muda tutakuongezea, baada ya kuwa tumeongeza labda na uzalishaji. Kwa hiyo yote hayo nipende kuyatengenezea title moja kubwa kwamba ni lazima wahusika wakae wazungumze ili hiyo offer na acceptance viweze kufanya kazi katika mazingira ya ajira.
Kufanya kazi. Naam, asante sana. Wakili Shukuru.
Asante ndugu mtangazaji.
Mhm.
Sifa nyingine tofauti ya mkataba wa ajira na mikataba mingine ni kwamba yenyewe inakuwa na maelekezo ya kazi au maelezo ya kazi ambayo tunaita ni job description.
Mm.
Tofauti na mikataba aina mingine, kwenye mkataba wa ajira tunaeleza kwamba utakapokuwa unaingia kazini utakuwa unafanya kazi hizi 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 na hizi na hizi. Hizo zinasaidia moja, kumwajibisha mfanyakazi, lakini pili, kumsaidia mwajiriwa kujua kazi yake, ukubwa wake na mipaka yake. Kuna watu wanaweza katumia mbinu vibaya kwamba hauelezwi mipaka yako au haupewi majukumu yako, haupewi job description.
Majukumu yako,
Hiyo inaweza ikatumika vibaya kwa sababu mwajiri anaweza akakufanyisha kazi zaidi ya hata taaluma yako au uwezo wako, kwa sababu hajakuelekeza kwamba utakuwa unafanya kazi hii na hii na hii. Lakini pia ubaya wa hiyo kwa upande wa mwajiri, usipokuwa na job description, mtu akikataa kufanya kazi yoyote na akisema mimi sijawahi kuajiriwa kufanya hii kazi, mimi nilikuwa nimeajiriwa kufanya hii, huwezi ukalalamika kwa vyovyote, kwa sababu hakuna kinachoeleza kwamba mimi nafanya hiki na hiki, mipaka ya kazi iko wapi.
mipaka yake iko wapi ya kazi?
Na job description au maelezo ya kazi yanatokana na kazi maalum ulioajiriwa au tunasema role kwenye mkataba wako. Kwa hiyo sifa nyingine ni role sasa, ambayo tunasema kwamba inakuwa na maelezo kwamba umeajiriwa kwa ajili ya kitu fulani. Kwa hiyo mimi kama nimeajiriwa kama mpishi, lazima maelezo yangu ya kazi yajikite katika nyanja za upishi, si ndivyo?
Naam.
Na akitoka nje basi kuwe na sababu ambazo pande zote tumefanyaje, tumekubaliana.
Makubaliano.
Leo unaniajiri kama mpishi tuseme, lakini unaniambia wewe ndio utakayekuwa unaenda kufanya usafi wa labda wa hoteli au wa mahali pa kazi tuseme kwa ujumla, au unaniambia mimi ndio nitakayekuwa naenda kufanya ununuzi wa vyakula, wakati mimi kazi yangu kwenye maelezo yote ni kupika vyakula. Kwa sasa ukifanya hivyo, kesho kutwa mimi nikienda huko nikipoteza hela sokoni au nikiiba hela, hata nikija kusema kwamba by the way mimi ni mpishi tu, huwezi kuniwajibisha kisheria, maana hukuainisha kwamba mpishi anatakiwa afanye kazi hizi na hizi. Kwa hiyo ninaweza kiurahisi kupinga.
Lakini kitu kingine kwa mwajiri pia anaweza kuitumia vibaya. Wengine wanaweka hayo majukumu ya kazi ambayo ni ya jumla ili kumsaidia. Kwa hiyo ina maana leo unaweza kumwambia kama Lameck wewe ni mtangazaji, unamwambia leo Lameck utabidi wewe ndio uwe dereva, umpeleke mtu sehemu fulani. Au unakwambia bana, kazi yako ni mtangazaji, leo wewe kazi yako itabidi leo ufanye usafi. Kwa hiyo kwa sababu wanakuongezea na kipengele na zingine ambazo zitaelekezwa na mwajiri. Sasa hicho kipengele kinabidi kiwe kinatumika ipasavyo. Kwa sababu kama umeajiriwa kama mtangazaji, basi tunajua nyinginezo ni zilizoko ndani ya nyanja ya nini zinazoendana na hizo.
Zinazofanana.
Lakini kwa waajiri ambao hawaweki maelezo, hawaandikishani mkataba, wanafanya hivyo aidha kwa nia mbaya au kwa kutokujua, inaweza kusababisha hasara kwa pande zote mbili. Moja, kwa mwajiri anaweza kafanya kitu nje na wajibu wake kwa sababu ameambiwa afanye, lakini huwezi kumshurutisha, maana anaweza akasema mimi hiyo sio kazi yangu, mimi kazi yangu ni wajibu wangu, ni umeniajiri kama wakili wa kampuni wako. Kwa hiyo kama hatuwekani mipaka ya kazi au hatuweki job description, huwezi ukaniwajibisha kwa makosa ambayo nitayatenda kwa sababu hatuna nini maelezo. Kwa hiyo ndio nasema moja, sifa moja hapo ni kwanza inakuwa na role ambao unaajiriwa kwa ajili ya nafasi fulani.
Maelezo.
Kama ni mhasibu, kama ni mpishi, kama ni mfanya usafi, kama ni cameraman, kama ni mtangazaji, kama ni dereva. Kwa hiyo kila nafasi inakuwa na wajibu wake. Sasa pale ambapo hakuna hivyo vitu ndipo ambapo inaweza katokea changamoto. Kwa hiyo moja ya vitu ambavyo inatofautisha ni hivyo kwamba wakati yenyewe inakuwa inaainisha wajibu wa kazi, mikataba mingine haina masuala ya wajibu wa nini wa kazi au majukumu ya kazi. Sifa nyingine inayotofautisha mikataba ya kazi inakuwa na sehemu ambayo inazungumzia masuala ya kinua mgongo. Tunapouziana au tunapofanya mikataba mingine tofauti na mikataba ya kazi hakutakuwa na kinua mgongo. Kwa hiyo tofauti nyingine ni kwamba wakati mikataba inaelezea kwamba kinua mgongo mtu atastahili kiasi hichi, na sheria pia inaeleza kwamba kinua mgongo kwa mujibu wa sheria hizo za sheria ya kwetu ambayo ni ya sheria ya ajira na mahusiano kazini, inachukuliwa kwamba mtu kuanzia miezi 6 aliyefanya kazi kuanzia miezi 6 anaweza kupata baadhi, si ndio, ya stahiki. Lakini zaidi ni mtu ambaye ana mkataba wa kazi ya kudumu ambao ndo anafanyaje. Sasa kama mkataba haujaeleza, unaweza ikawa ni changamoto pia usipate hizo nini. Lakini hilo halizuii, ila kwa mtu ambaye afahamu sasa anaweza akakosa haki zake, maana anaweza hata asifahamu kwamba anatakiwa kufuatilia vitu kama hivyo. Kwa hiyo moja inayosaidia mkataba ukiwa na hivyo unasaidia, moja ni mwajiri mwenyewe kujua kwamba anachostahili huyu ni hiki na hiki, lakini kingine mwajiriwa pia anaweza kujilinda kwa kufahamu stahiki zake. Kwa hicho ni sifa nyingine. Sifa nyingine inakuwa inaelezea masuala ya likizo. Wakati tunapokuwa tumeajiriwa au mtu anapokuwa ameajiriwa, anakuwa anahitaji kuwa na likizo ya mapumziko. Lakini likizo zinaweza zikagawanyika kwa aina tatu au nne. Moja, kuna likizo ya ugonjwa, kuna likizo ya uzazi ya mama, kuna likizo ya uzazi ya baba, na kuna likizo ya wanaita ni compassionate, na tunaweza tukasema likizo ya kufiwa au kuuguliwa na baba au mama. Sasa hizo zote zinapatikana tu kwenye mkataba wa ajira, ila aina mingine ya mkataba haina masuala ya nini, masuala ya likizo.
Mambo
Kwa hiyo moja ya vitu ambavyo ni vya muhimu mwajiri au mwajiriwa anatakiwa afahamu ni kwamba afahamu kwamba bana, kwenye mkataba anatakiwa kuwa na hivi, ili ikitokea havijaelezwa adai wakati wa kuingia nini mkataba, mbona sijaona kwamba likizo, kwa nitakuwa nafanya kazi maisha yangu yote bila likizo au mpaka mtakapofukuzwa. Kufanya hivyo kutasaidia kumuokoa mwajiri, lakini na mwajiriwa pia. Maana tukumbuke kwamba mtu anapokuwa anakuja anaomba zile stahiki zake mwisho wa ajira anahesabiwa hadi na likizo. Kwa hiyo lakini pia ukumbuke kwamba mtu analipwa likizo. Kwa hiyo ndio maana tunasema kwamba hizo ni muhimu zifahamike ili mtu anapoingia mkataba ajue stahiki zake ni zipi. Asije akaambiwa wewe una likizo ya siku 2, hata ukiugua unatakiwa uugue siku 2 tu, afu akakubali akaandika. Maana changamoto nyingine ni kwamba mtu anaweza akasaini mkataba kwa sababu ya haraka ya kuhitaji kazi, hajasoma.
hajasoma.
Mwisho anaambiwa wewe ulikubaliana.
Kwa hiyo huwezi kufanyaje, isipokuwa kama sheria inakataza moja kwa moja au imeainisha, kwa sababu vitu ambao sheria imeainisha hata kama havitakuwepo kwenye mkataba bado mtu anaweza kustahili kufanyaje, kuvipata. Kwa hiyo hata kama mkataba hautakuwa umeeleza, lakini ni muhimu mtu avifahamu vipo, na wakati wa kuingia kwenye mkataba uainishe wewe mwajiri, kwa sababu inakulinda wewe, sio mwajiriwa tu, hata mwajiri mwenyewe anafanyaje, analindwa. Lakini wewe mwajiriwa pia inakusaidia kulinda unapofahamu stahiki zako. Unafahamu kwamba nina likizo labda ya siku 80 kama ni mwanamke anajifungua.
Naam.
Unafahamu labda kama nitakuwa nimezaa mapacha, maana ndivyo sheria inavyosema siku 100 kama watajifungua watoto zaidi ya mmoja. Lakini unafahamu kwamba nina likizo katika mwaka, nina likizo labda siku 28 kama sheria inavyosema, au vinginevyo kama mkataba utakaofanyaje utakaoainisha. Lakini sasa vile ambavyo utakubaliana chini ya hapo ndipo vinaweza kukuathiri au tofauti na hapo, isipokuwa labda sheria ilazimishwe kwamba imekuwa hivi. Na watu sasa kwa sababu hawafuatilii, mtu hata mwingine akisema ili mradi tu nishaondoka, sina haja ya kufuatilia vingine, kwa sababu itakuwa ni nini? Ni usumbufu.
Asante sana mtazamaji wa Sibuka TV, hiki ni kipindi chako cha sheria. Ikiwa ndo kwanza unajiunga na sisi, langu jina ni Lameck Friends Mwinuka. Tupo tunaendelea tunajadili kuhusu mkataba wa ajira. Kipindi kilichopita tulijadili kuhusu mkataba kwa ujumla, na leo tumespecify, tupo tunajadili mkataba wa ajira. Tuendelee, tumekuwa tukizungumza kuhusu sifa za mkataba wa ajira tofauti na mikataba mingine. Kwa ujumla wake, hivyo ndio vitu ambavyo vitaonesha kwamba huu ni mkataba halali wa ajira. Kwa hiyo maana yake, naam.
Na ndugu mtangazaji, samahani, labda nikuombe nikukatishe kabla hatujahamia upande mwingine. Hatujahitimisha kusema hizo ndizo jumla, lakini hizo ni baadhi ambazo tumezitaja.
Ni baadhi.
Kwa hiyo pamoja na hayo, tukumbuke kwamba mkataba wa ajira pia unakuwa unaeleza zile mwajiriwa atakuwa labda anapata haki zingine zipi.
Naam.
Mkataba mwingine wa ajira unakueleza kwamba wewe utakuwa unapata bima ya afya, utakuwa unapata nyumba, utakuwa unapata labda na usafiri.
Naam.
Mkataba unaweza ukaeleza hivyo, lakini sheria hailazimishi kwamba ukiajiriwa upewe nyumba, upewe usafiri, lakini mkataba ni sharti uonyeshe kwamba ipo au haipo, kwa sababu isipoainisha basi hapo kutakuwa na changamoto.
Sasa hayo ni makubaliano. Naam.
Mtu anaweza akaenda akadai mahakamani kwamba mimi wakati naingia mkataba tulikubaliana kwamba kuna hivi. Lakini kingine cha kusisitiza ni kwamba kukiwa na mkataba wa maandishi inasaidia kuondoa migogoro mingi, kwa sababu unakuwa unaainisha vitu ambavyo vinafahamika kuliko ambavyo yule mtu anaajiri wafanyakazi hawapi mkataba akiogopa kwamba ndipo ndo itakuwa vibaya.
Naam.
Bora wapate mkataba alafu waainishe sifa nini za mwajiri wako kuliko usipowapa mkataba alafu kesho kutwa waende mahakamani wakaende wakasema mimi nilikuwa nimeambiwa nastahiki hiki hiki, nimeambiwa kwamba natakiwa hivi, tulikubaliana kwa mdomo. Kwa sababu mahakama haitahangaika na kusema mlikubaliana, itatafuta tu uthibitisho. Kwa hiyo akileta malipo yake akaonyesha kweli alikuwa analipokea hivi, itapiga hesabu na hata vile ambao hukupanga kumlipa itafanyaje. Lakini pia sifa nyingine, mkataba wa ajira unaainisha kwamba kufukuzwa au kuisha kwa mkataba unaishaje. Kama mimi nikitaka kukatisha mkataba au ni mwajiri akitaka kunisimamisha kazi, utaratibu unakuwaje? Ambao mojawapo kingine ni kwamba inakuwa na notisi. Notisi inakuwa ya siku ngapi? Notisi inatakiwa itoleweje? Kwa sababu mtu anaweza akaja tu akapitia hapo akwambia bana Lameck, mimi sitaki tena kufanya kazi hapa, kwa hiyo nafanyaje? Naondoka, na akaondoka. Sasa akifanya hivyo, ina maana hapo yeye anaassume kwamba ametoa taarifa. Lakini mkataba kama uliainisha kwamba taarifa inatolewaje, na maanisha notisi itakuwa inasaidia. Kwa hiyo kama atakuwa hajafuata utaratibu, maana yake mkataba utakuwa bado unachukuliwa kama unaendelea. Lakini pia kitu kingine ambayo sasa hivi sheria inajitahidi kusisitiza ni kwamba mkataba lazima uainishe kwamba sheria gani zinasimamia huo mkataba wa ajira, lakini pia mgogoro ukitokea utatuliweje.
Mkataba wa ajira unaweza ukawa umeajiriwa leo na kampuni hapa, lakini wakakwambia mgogoro utakapotokea, sheria zitakapotumika ni sheria za usuluhishi za nini, za ICC. Ndio maana tunasema kwamba mkataba ukiwa umeandikwa na ukiwa na hivyo vipengele kama ninavyosema notisi pamoja na sheria zinazosimamia, zinasaidia mwajiri na mwajiriwa, ili ikitokea kuna mgogoro anajua utaratibu ukoje. Wengi wakipata changamoto wanawahi kwenda kwenye kamisheni ya usuluhishi ya migogoro ya ajira ambayo kwa kifupi tunaita CMA, Commission for Mediation and Arbitration, ambayo ndio inayoshughulika na masuala ya migogoro ya ajira kwa sekta binafsi. Wakati wakifanya hivyo, wanarudishwa, wanaambiwa hamjafuata taratibu zilizoko kwenye nini, kwenye mkataba wenu. Kwa hiyo hizo, kwa sababu mikataba mingine unakuambia kwamba kabla haujaenda mahakamani ni sharti tusuluhishe sisi ndani ya muda huu. Sasa kama tayari mkataba uliainisha hivyo, inasaidia kuhakikisha kwamba kila taratibu umefanyaje, umefuatwa. Lakini kama hauainishi, ina maana mtu anaweza kufanya lolote muda wote, kwa sababu mkataba haufanyaje, haukuwepo. Asante.
Asante sana. Wakili Alfred, karibu kwa ufupi sana.
Asante ndugu mtangazaji.
Naam.
Asante. Kwa kuongezea hapo kidogo ni kwamba kwenye usuluhishi kama alivyozungumza wakili mwenzangu Shukuru, kuna taratibu ambazo zipo kisheria. Tunaposema kabla tujaenda kwenye ile tume ya usuluhishi ile inaitwa Commission for Mediation and Arbitration, kuna taratibu zile za ndani ya taasisi, kama ni kampuni au ni taasisi ambayo ndio mwajiri tuseme, limefanyika kosa fulani au kuna jambo fulani halijaenda sawa, kuna taratibu za kufuata.
Naam.
Huwa tunaziita ni disciplinary measures ambazo mtakaa chini, mtazungumza, utapewa muda pia wa wewe kujibu tuhuma kama zipo. Ni utaratibu ambao sio tu kwenye sekta binafsi upo, bali hata kwenye sekta za umma upo, unatambulika kisheria. Sasa inategemea umeajiriwa wapi katika sekta ya umma. Taratibu zipo kulingana na sheria zinazoongoza hiyo mihimili. Kwa hiyo nilitaka kuongezea hilo kwenye uwanda huo, lakini pia kwenye kipengele cha sifa nyingine ya kitu gani kinatofautisha mkataba wa ajira na mikataba mingine. Mkataba wa ajira japo ni kitu ambacho hakijazingatiwa sana na wengi, lakini ni kitu ambacho ni cha muhimu na wengi ambao wanakifanya wanaepusha migogoro ya hapo baadaye. Kuna kitu kinaitwa probationary period, muda wa uangalizi kabla mtu hajapewa ajira ile kwamba nimeajiriwa sasa kikamilifu, lazima awe chini ya uangalizi kwa muda fulani.
Naam.
Mara nyingi inakuwa ni miezi 6, inakwenda mpaka mwaka. Sasa wasiporidhika na utendaji wako, kama wanakuhitaji lakini bado hawajaridhika na utendaji wako, watakuongezea muda wa kuendelea kukuangalia.
Kuangalia. Naam.
Watakapokuwa wameridhika, kuna kitu tunakiita confirmation letter. Lazima upewe barua ya kukubaliwa kwamba tumekukubali sasa kwamba wewe ni mwajiriwa wetu rasmi. Usipopewa ile, huwezi kwenda kudai chochote kwamba niliwahi kuajiriwa kwenye hii kampuni. Lakini kama ukipewa ile, hata kama hujawahi kupewa mkataba wa ajira, lakini ile umeshapewa na ikatokea kwamba kuna haki yako kama mwajiriwa imevunjwa, ukienda kudai, una uwezo wa kudai kupitia ile barua kwamba niliwahi kuwa ni kukubaliwa au kuwa confirmed kama mwajiriwa wa hii taasisi au hii kampuni. Sifa moja ya mwisho ya mkataba wa ajira ambayo nitaka kuizungumzia ni kuhusiana na swala zima la mifuko ya fidia ya nini, mafao, sio fidia, mafao, ambayo kama unafanya kazi kwenye taasisi ya umma kuna mifuko yake, na kama unafanya kazi kwenye mfuko binafsi, kwenye taasisi binafsi kuna mfuko wake. Sasa ni vyema ule mkataba wako wa ajira ukazingatia vile vitu, kwa sababu sheria zimetoa mwongozo. Kwa mfano, kuna sheria inayoongoza PSSF, kuna sheria inayoongoza NSSF. Kwa hiyo zile sheria zinaongoza mpaka ni asilimia ngapi mwajiri anatakiwa kuwa anaweka kule. Mwajiri kwa kushirikiana na mwajiriwa wake, wao wana tunasema deductions, wao wanatoa asilimia fulani kwa ajili ya kuweka kule.
Naam.
Siku haupo tena kazini, unapokwenda kwenye zile taasisi kwa ajili ya kudai kwamba na mimi nina mafao yangu huku, uweze kueleweka. Lakini sasa utaelewekaje? Kwanza lazima uwe na barua rasmi au tuseme kiapo kinachokuidhinisha wewe na kitakachokufanya wewe ukubalike kwenye ile taasisi husika, kama ni PSSF au NSSF, kwamba mimi sio mwajiriwa tena, niliwahi kuajiriwa na hii kampuni sawa, lakini ajira yangu iliisha muda fulani na sijawahi kuajiriwa tena kutokea pale. Hivyo itakuwa ni kama mmoja kati ya vielelezo muhimu ambavyo vitakusaidia uweze kupata mafao yako kama tu Kampuni ile au taasisi ile itaonekana kwamba ilikuwa inafuata utaratibu wa kutoa, tuseme, kufanya zile deduction ambazo zinahitajika kwa mujibu wa sheria husika.
Asante sana. Hivyo ndivyo ambavyo tunahitimisha tukigusia sifa za mkataba wa ajira. Mwajiliwa, mwajiri, unapaswa kuwa makini pale ambapo unaandaa mkataba wako, lakini wewe ambaye unaajiliwa basi unapaswa kuhakikisha kwamba umepitia vizuri mkataba na umejiridhisha, kwa sababu ziko changamoto ambazo zinaweza zikatokea. Unaweza ukajikuta tu una sign mkataba pasi na kujiridhisha, haswa kinagaubaga kuhusu vitu vile ambavyo vipo ndani ya mkataba. Kwa hiyo unapaswa kuwa makini, lakini vile vile mwajiri ambaye unaandaa mkataba, hakikisha kwamba mkataba huo basi wewe mwenyewe pia kwa namna moja au nyingine umeuhakikisha kwamba uko sawa kwa upande wako, hauwezi kufunga au vipi. Naam, tuone mkataba ya ajira ina aina ngapi?
Asante sana ndugu mtangazaji.
Naam.
Kwa maana ya mkataba wa ajira tuna aina tatu za mkataba wa ajira. Nitaanza na aina ya kwanza ambayo hii tunaita kwamba ni mkataba wa kudumu.
Naam.
Mkataba huu wa kudumu ni mkataba ambao unaingiwa ukiwa unajua tarehe yako ya kuingia kazini ilikuwa ni labda kama ni tarehe ngapi, lakini mwisho wa wewe kufanya kazi huwezi kuufahamu. Kwamba mkataba huu tarehe ya kuanza kazi unafahamika, lakini ya kumaliza ajira yako haufahamiki. Lakini mikataba hii mingi tumeiona kwamba ikifanyika sana sana kwa watumishi wa umma sana sana.
Naam.
Sio kama huku hazipo, lakini sana sana kwa watumishi wa umma. Lakini pia kwenye huu mkataba kuna mazingira yake ambayo utapelekea huu mkataba kufika mwisho. Tumeona kwamba tunajua tarehe ya kuanza lakini kumalizika hatufahamu. Sasa je, ni mazingira gani ambayo yatafanya huu mkataba kumalizika? Labda kitu cha kwanza ambacho kitafanya huu mkataba kufika mwisho inaweza ikawa pia labda ni makubaliano ya mwajiri na mwajiriwa.
Naam.
Wanaweza kukaa mwisho wakakubaliana. Lakini pia labda kama ni makubaliano, labda kama ni matakwa ya mwajiriwa mwenyewe, hataki tena kuendelea na kazi. Lakini pia mazingira mengine inaweza ikawa ni kifo. Kwa sababu swala la kifo sio swala la kupanga, tujue mtu atakufa nini.
Ni kweli.
Kwa hivyo mkataba unaweza kuandaliwa labda kama ni wa miaka labda mingi sana, lakini yule mtu asiweze kufika kule mwisho akaishia katikati. Kwa hivyo kifo kikasababisha ule mkataba ukaisha. Lakini pia tunasema kwamba kustaafu ni sababu nyingine ambayo pia inampelekea huyu mtu ule mkataba kuisha. Kwa sheria yetu ya ajira na mahusiano kazini inasema kwamba muda wa mfanyakazi kustaafu ni miaka 60. Lakini miaka 60 pia kuna taasisi nyingine au kuna makampuni mengine wao waenda mbali mpaka miaka 65, inategemea. Lakini kwa maana ya sheria imeweka ni miaka 60 ya ukomo pale. Kwa hiyo haya ni yale mazingira ambayo tunaona kwamba yanaweza yakapelekea kwamba ule mkataba ukafika mwisho. Lakini sivyo tu, kuna magonjwa ya kudumu, kuna ajali zinatokea katikati. Labda pengine yule mtu alisha saini mkataba wa kudumu, lakini kwamba kuna labda kama kapata ugonjwa ambao umemfanya hawezi kufanya tena kazi, atakaa kitandani maisha yake yote. Kwa maana hiyo basi hii itapelekea ule mkataba wake kufika mwisho. Lakini hiyo ilikuwa ni aina ya kwanza.
Aina ya kwanza.
Aina ya pili tunasema ni mkataba wa muda maalum. Mkataba wa muda maalum. Kwa sheria zinasema kwamba mikataba isiwe chini ya miezi 12, kwamba hiyo kuanzia mwaka mmoja na kuendelea.
Naam.
Kwa hivyo katika aina hii ya mkataba kipindi chake kinajulikana. Labda kama mwajiri na mwajiriwa watakaa mezani wakubaliane, bwana, sisi tufanye mkataba lakini labda kama kwa muda wa miaka 6 au mwaka mmoja au miaka 2. Kwa hiyo kwa huu mkataba kipindi chake kinajulikana, tunasema ni specified period of time. Kipindi chake kinajulikana, ukomo wa ajira unajulikana, mwanzo wake unajulikana. Lakini pia tuna aina nyingine ya mkataba tunasema ni mkataba wa kazi maalum.
Naam.
Kwa Kiingereza huu tunaita ni kwamba ni contract for service, au huu ni mkataba unaotoa huduma maalum kwa kipindi maalum. Lakini huu sana sana tunapenda sisi kuita ni kama wale vibarua sasa. Kwa maana ya hilo neno sasa nitumie vibarua, kwamba mkataba huu labda mtu anaweza akapewa kazi labda ya kujenga nyumba. Kwa hiyo atakapomaliza kujenga ile nyumba ndio mkataba wake umeisha. Au labda kama kwenye barabara, Kapata tenda ya kutengeneza barabara, atakapomaliza pale mkataba wake umeisha. Kwa hivyo tunaona kwamba huu ni mkataba wa kazi maalum. Unapewa kazi, unapewa mkataba uweze kufanya ile kazi, lakini kazi itakapoisha na mkataba wako umeisha.
Naam, asante sana. Aina tatu za mkataba wa ajira. Sasa naam.
Ndugu mtangazaji, samahani kidogo, ningeomba kuliweka sawa kidogo kwa wakili mwenzangu hapa. Ndugu mtangazaji, tumesikia aina tatu za mkataba wa ajira, ila mimi ile ya tatu ningependa nisiiweke kwenye kategori hiyo sana kwamba ni aina ya mkataba wa ajira, kwa sababu mikataba ya ajira sifa yake moja kubwa, kuna sehemu niligusia kwa ufupi nikasema tutaelezea mbele.
Naam.
Tulisema kwamba lazima pawe pana full control, pawe pana control. Ni kitu gani kwa Kiswahili?
Tawala.
Udhibiti.
Udhibiti, yani yule mwajiri ana uwezo wa kumdhibiti mwajiriwa wake kwa 100%. Hiyo ni sifa moja kubwa sana ndani ya mkataba wa ajira wowote ule.
Ajira. Naam.
Sasa hii ya tatu aliyoitaja wakili mwenzangu, kuweka sawa zaidi ni kwamba huyu anayepewa kazi sio mlala hoi, ni mtu ambaye naye pia anajiweza, kwa maana ya kwamba amejiajiri yeye. Ni kwamba ndio maana unasikia kuna tenda zinatangazwa kila siku. Sasa zinapokuwa zinatangazwa, yule sio kwamba ni mtu unakuja unamuita alafu unamuelezea kwamba ukifanya kazi ndani ya mwezi nitakulipa kiasi fulani. Hapana, yule unampa kazi specific, anapokuwa ameifanya akiimaliza, no, yale malipo mnayokuwa mmekubaliana kwamba nitakulipa kwa kazi uliyoifanya, unakuja unamlipa yote kwa pamoja au kwa awamu mtakazokuwa mmekubaliana, lakini sio malipo ya kimshahara kama ilivyo kwa ajira. Kwa nini nasema hivyo? Ile control au ule udhibiti ambao unakuwepo kwenye mkataba wa ajira, sasa huku unakuwa haupo. Mtoa kazi anatoa kazi, lakini ni kama inahitaji utaalamu wa yule mpewa kazi. Mimi mtoa kazi nikishatoa kazi nakaa pembeni, nasubiria muda tuliokubaliana ndani ya mkataba utimie, nikabidhiwe.
Naam.
Kama ni jengo nilitoa maelekezo ya jengo kujengwa, nikabidhiwe funguo za jengo, niite wataalamu wangu waje wakague jengo, wakijiridhisha kwamba limekaa vizuri, basi tunafanya malipo kwa mujibu wa utaratibu tuliokuwa tumeelekezana.
Kazi yako. Naam.
Kwa hiyo yule ni mtu anayejiweza, hapangiwi muda wa kufanya kazi, aingie saa ngapi atoke saa ngapi, hapangiwi. Hapangiwi amlete nani kazini au nani asimlete kazini, awe na vibarua wangapi asiwe na vibarua wangapi, hapangiwi hilo swala. Tunachoangalia ni kazi aliyopewa ameifanya, inakidhi malipo ambayo atakuja kuyadai mwisho wa siku. Na ukiangalia mfano mzuri ni kuna hiki kitu tunakiita kwa jina la kitaalamu tunaita public private partnership. Kwenye masuala ya procurement, tukiingia huko tunasema kwamba serikali inakuwa inatangaza tenda kwa watu binafsi au makampuni binafsi.
Naam.
Kwa mfano labda tuchukulie mfano inataka ku improve sekta ya usafirishaji labda wa maji au wa nchi kavu, lazima inatangaza tenda kwa watu binafsi au makampuni binafsi ambayo yana uwezo wa kutoa mabasi yao au kutoa labda vyombo vyao fulani vya usafiri, malori na kadhalika. Sasa vile ufanisi wa ile shughuli na kadhalika, vyote vinategemea utendaji wa 100% wa yule aliyepewa kazi. Mwisho wa siku tunakuja kufanya assessment sasa kwamba kazi aliyopewa amekidhi vigezo, je, anaweza akaendelea kwa awamu nyingine tukampa mkataba mwingine au la. Sasa hiyo hatuwezi tukaicategorize kama sehemu ya moja ya mkataba wa ajira kwa 100% kwa sababu hatuna sisi kama waajiriwa hatuna direct control au mandate au niseme wakili mwenzangu alinisaidia Kiswahili pale, kumcontrol ile mtu kwa 100% hatuwezi, isipokuwa ndio kumdhibiti.
Udhibiti. Naam.
Kwa ufupi ni hivyo.
Asante sana. Kwa uchache tuangazie mambo muhimu katika kuandaa mkataba wa ajira.
Asante ndugu mtangazaji.
Naam.
Ili tuingie kwenye mkataba wa ajira, kwa ufupi vitu vya kuzingatia ni kwamba mwajiriwa na mwajiri.
Naam.
Pili, tuzingatie mahali pa kazi na mahali pa kuajiriwa. Lakini cha nne tuzingatie kwamba wajibu wa kazi na nafasi ya kazi unaoajiriwa. Stahiki na inua mgongo. Mshahara lazima tu specify kwenye mkataba kwamba itakuwa ni kiasi gani. Na pia lazima tuainishe kwamba mkataba huo utakuwa unakoma kwa wakati gani, ili tuweze kujua huu mkataba ni wa kudumu au ni mkataba wa muda au ni mkataba wa matazamio. Maana unaweza pia tukanipa mkataba lakini kwa ajili ya kunitazamia aidha ni mwezi mmoja, miezi mitatu, kama nitaweza kufanya kazi.
Mm.
Kwa hiyo lazima iainishwe kwamba huu mkataba sasa tunapoingia ni mkataba wa moja kwa moja wa kudumu, au huu mkataba tunaingia kwa sababu ni cha kipindi hichi cha biashara, tutaingia kipindi cha biashara kikikoma.
Mm.
Kwa mfano mzuri kwa watu wa utalii, wanakuwa wanafanya kwa nyakati au majira. Kwa hiyo kama majira ni ya utalii, kwa hiyo biashara ya utalii inalipa, basi tukiingia mkataba majira yakikoma yale ambayo ndio utalii unakuwa mzuri kwetu, au majira ya biashara yoyote yale ambayo inategemea majira, ikikoma mkataba unakoma.
Mm.
Lakini pia inasaidia kuonyesha kwamba mkataba ni wa matazamio au ni wa moja kwa moja wa ajira. Kipengele kingine cha muhimu ndio kama ambavyo tulisoma katika mikataba mingine, kuwe inaainisha sheria zinazoongoza kama ni za Tanzania au kama ni za nchi zingine.
Mm.
Inaainisha kwamba utatuzi wa mgogoro utakuwaje, unatoa utaratibu wa notice ukoje. Hivyo ndivyo vitu vya muhimu sana unapotaka kuandaa mkataba au unapotaka kuingia mkataba wa ajira kwa ufupi.
Asante sana. Karibu.
Asante, labda tu kwa kuongezea hapo, labda tu kwa ajili ya faida ya watazamaji na waajiriwa pia kwa ujumla.
Mm. Mm.
Kumekuwa kuna ile tendency ya kwamba mtu akipewa mkataba kabla ya kusaini, unakuta mtu anaangalia pale kwenye posho, kwenye mshahara, lakini hataki kusoma kwamba sheria zilizotumika ni zipi.
Mm. Mm.
Je, pakitokea mgogoro, labda kama ni sehemu gani ya kwenda kusuluhisha, mtu hataki kujua. Sasa vitu kama hivyo vimekuwa ni shida kwa sababu sio yani kwamba kuna mikataba mingine inatumika lakini haitumii sheria za hapa kwetu. Sasa wewe kama hujasoma ule mkataba ni rahisi kwenda kusaini, lakini pia bila kutumia sheria ambazo ni za nchi yako.
Mm.
Ukaenda kusaini mkataba ambazo zimetumika sheria za nchi nyingine. Kwa hiyo hii labda kama tu niseme kwamba kabla ya kusaini mkataba kwa ajili tu ya kuweza sasa kuwapa elimu watu, kabla ya kusaini mkataba tujaribu kupitia vipengele vyote.
Mm. Naam.
Tusikimbilie kwenye mshahara tu bana ni shilingi ngapi, marupurupu ni shilingi ngapi, ambao waajiriwa wengi wamekuwa ndo wanakimbilia cha kwanza hicho, anaangalia, akishaangalia mpana pale ameongezewa mshahara, anaenda kusaini, lakini hataki kujua vingine vinafananaje.
Mm. Naam, hapo hapo kwa sheria ambayo inaratibu masuala ya ajira nchini kwetu Tanzania ni sheria gani?
Kwa sheria yetu ni sheria ya ajira na mahusiano kazini, lakini hii tunaitumia kwa watumishi wa mashirika binafsi.
Sekta.
Ila pia kuna sheria nyingine ambayo inatumiwa na watumishi wa umma. Hii tunaita ni Public Service Act.
Mm-hmm.
Hizi zinatumika kwa watumishi wa umma, lakini kwa maana ya kwamba hizi sheria ziko mbili, lakini hazikinzani, yani hazitofautiani sana.
Mm.
Vitu vingi vimekuwa vikifanana kwenye sheria ile ya watumishi wa umma na sekta binafsi, zimekuwa zikifanana vipengele vingi sana.
Asante sana. Naam, kwa kumaliza, ni faida gani ambazo kutokana na mkataba wa ajira mtu anaweza akazipata? Wakili Hilfred tusaidie na wakili Shukuru hapo tumalizie nao.
Asante ndugu mtangazaji.
Mm-hmm.
Tunapozungumzia faida za mkataba wa ajira
Mm-hmm.
ziko nyingi sana, na ndio nikisema ziko nyingi sitazungumza zote, ila kwa ufupi.
Naam. Kwa uchache wake tu. Naam.
Kwa nini nimeanza na kauli kwamba ziko nyingi?
Naam.
Ni kwa sababu tuliyozungumza mengi yanaweza yakaonekana kwamba yanamtetea zaidi mwajiriwa kuliko mwajiri.
Naam.
Ningeomba nitoe angalizo, tunatetea pande zote, kwa sababu waajiri wengi pia ni kwa kutokufahamu wanakuwa wanatoa mikataba ambayo haijakidhi baadhi ya vigezo. Sasa inapokuwa haijakidhi baadhi ya vigezo, wanakuwa wananufaika pale tu ambapo wanakuwa wanadili na mwajiriwa au waajiriwa ambao hawafahamu haki zao au hawafahamu taratibu gani za kufuata haki zao zikiwa zimekiukwa.
Hawafahamu.
Waajiri wengi wanakuja kuumia pale wanapokutana na waajiriwa ambao wana ufahamu mpana, au hata kama hawana ufahamu mpana, basi wana uwezo wa kuwafuata mawakili, wanasheria na wenye ufahamu wa mambo hayo ambao hata sio wanasheria, wakawasaidia kwamba hapa fanya hivi, hapa fanya hivi, hapa fanya hivi, utapata haki zako. Sasa unakuta kuna wafanyakazi karibu 10 na wote wanadai fidia fulani, hiyo kampuni inaweza ikafa.
Mm.
Kwa hiyo hiyo ni faida ya kwanza kwamba kwa upande wa mwajiriwa akifuata vigezo vyote vinavyohitajika anaiepusha kampuni na gharama ambazo sio za msingi.
Naam.
Tunaangalia zaidi namna gani ya kuingiza faida, namna gani ya kuongeza tunasema productivity, lakini pia kuweza kuhakikisha kwamba wafanyakazi eneo la kazi wote wanafanya kazi katika mazingira ya amani. Kingine, mwajiriwa sasa au waajiriwa wanakuwa na uwezo wa kufahamu haki zao, cha kwanza, kwa sababu kama mkataba umejieleza vizuri, kabla ya kusaini umemfuata mfahamu mtu anayefahamu sheria, ni mwanasheria au ni wakili, akakuelezea hapa fanya hivi, hapa fanya hivi, hiki usikubali bila kukaa mezani mkazungumza. Na ikifikia mmekubaliana sasa katika mazingira hayo, ni lazima utakuwa umetetea haki zako zote za msingi wewe kama mwajiriwa. Tuko pamoja mpaka hapo?
Naam.
Kwa hiyo kwa mwajiriwa inakuwa inamlinda kwa upande huo. Niliwahi kukutana na mfano mfupi, niliwahi kukutana na mtu mmoja analalamika kwamba bwana, nimefanya kazi miaka 3, alikuwa amefanya kazi miaka 2, sorry. Sasa kuelekea mwaka wa tatu wakasitisha ajira yake. Lakini nikamwambia hebu nitumie mkataba wako wa ajira niusome. Katika kuusoma nikagundua kwamba mkataba wake wa ajira ulikuwa na mwaka mmoja, na pale mwisho hakuna sehemu iliyokuwa imesema kwamba mkataba huu utakuwa una kitu kinaitwa renewal automatically, yani kurudisha ukawa na nguvu tena automatically bila kuingia mezani mkazungumza upya.
Kuhuisha. Naam.
Kwa hiyo kilichokuwa kinafanyika ni kwamba mkataba wa kwanza ulivyoisha, wakamruhusu aendelee na kazi pasipo yeye kuomba, na wakaendelea kumlipa mshahara wa mwezi wa kwanza kwa mwaka uliofuatia mpaka ule mwaka ukaisha. Kwa hiyo ilivyokuwa inaingia mwaka wa tatu akajua kwamba itakuwa hivyo hivyo. Mkataba ulisainiwa mida ya saa 6 mchana. Imefika saa 5 dakika 50 na kitu, wakampa notice kwamba mkataba wako unaisha saa 6 mchana, hatuta renew mkataba wako. Kwa hiyo akawa amepanic, hajajiandaa na lolote katika mazingira kama hayo. Lakini technically speaking, ukija ukiangalia ule mkataba ulikuwa haujatoa mwanya wowote wa kumlazimisha yeye kwenda kumlazimisha mwajiri arenew ule mkataba.
Renew ule mkataba. Naam.
Ingekuwa alifanya consultation sahihi kwa watu sahihi, angemwambia kabisa kwamba hiki kipengele hebu jaribu kuongea naye kikae mazingira gani ili kiweze kukupa wewe mwanya wa kuwa unaomba kurenew, au hata kama hawatakuwa wana renew, basi wakitoa hiyo notice yao ya kwamba hawa renew, hawatazamii kurenew, basi iwe ni muda fulani, walau mwezi mmoja kabla au miezi miwili kabla, huo umejiandaa kisaikolojia kwamba sitaendelea na kazi. Kwa naomba niwaachie waendelee wenzangu.
Naam. Unataka kusema hakuongezea hapo kabla sijamalizia kwa wakili Shukuru. Naam, asante sana.
Asante ndugu mtangazaji. Moja ya umuhimu pia wa kuwa na mkataba wa ajira ni kwamba inamsaidia mwajiri katika usimamizi wa waajiri wake, kwa sababu moja imeelezea mipaka ya kazi, lakini mishahara na stahiki zingine. Kwa hiyo hata usimamizi wake unakuwa ni mrahisi kutekelezeka, na kingine inampunguzia gharama pale inapotokea migogoro. Inapunguza gharama kwa sababu mkataba ni unanyooka, kwa hiyo ni rahisi kutekeleza yale masharti na kuyasimamia. Kwa hiyo inapunguza migogoro. Stahiki zinapodaiwa ni zinaonekana moja kwa moja kwenye mkataba. Pale ambapo kunatokea mgogoro imeshaelekezwa kwenye mkataba kwamba iko na hivi na kila utaratibu umewekwa. Kwa hiyo inapunguzia kampuni gharama za kupoteza kwa ajili ya migogoro, kwa sababu vitu viko wazi vyote. Lakini pia kingine kinasaidia mwajiri anakuwa na nafasi nzuri ya kuweza kutumia kwa ajili ya kusimamia kazi zake kuliko kutatua changamoto za migogoro kila siku.
Naam, hivi ndivyo ambavyo tunahitimisha kipindi chetu cha sheria. Langu jina ni Lameck Friends Mwenoka. Endelea kutufuatilia katika mitandao ya kijamii YouTube, Facebook, Instagram kwa jina la TVSibuka EAGT. Lakini pia Azam Dish tunapatikana ukiingia pale other channels, channel namba 001 unatupata vizuri kabisa. Kipindi hiki kinakuja kila siku ya Jumatatu saa 5:30 asubuhi mpaka saa 6:30 mchana, lakini marudio yake ni siku ya Jumapili saa 5:30 asubuhi mpaka saa 6:30 mchana. Unatupata vizuri, uweze kujua haki yako, basi angalia kipindi chetu cha sheria, hakika utajua haki zako za msingi. Bye bye.